Yesu asifiwe. Nakukaribisha, karibu sana. Mungu ni mwema katika yale ambayo umeweza kuyasikia. Namshukuru Mungu. Nataka kusema nini au nataka kuzungumza nini leo? Leo nataka kuzungumza kwa mara ya mwisho kile ambacho kitakwenda kutokea au kile ambacho kitatokea. Amen. Kwa sababu na yale ya maombi ambayo nimeomba baada haya. Amen. Baada ya kuelezea habari za Gwajima, nikaomba, nikafanya maombi, nikamwambia Bwana, mtu uliyenipa nimemuita amekataa kuja. Kwa hiyo ukiona vyema unaweza kunitafutia mtu mwingine au mimi nikatafuta mtu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana nimesema hivi, mimi najua mawazo ya mtu yeyote anayepanga kuja kwangu kufanya jema au baya, mimi najua. Amen. Mmesikia hizo habari ambazo nimezizungumza hapo, ni habari nzito sana, si ndio? Lakini mambo niliyoyazungumza kuhusu Gwajima, haya yote mliyoyasikia ni mambo ambayo ni ya kwake binafsi, ni mambo ambayo itakiwa nimwambie Gwajima peke yake mwenyewe kibinafsi. Sasa kwa kuwa alikataa, sawa, na akapewa muda na muda ukapita, sawa, yamewekwa hadharani. Na kabla nilivyotaka kurekodi tu mara ya kwanza, alinifuata tena katika ulimwengu na akaniambia usiseme, bosi wangu akisikia. Sasa hicho ndio nimekizungumza, ndio alichokuwa hataki nikiseme, ndio nimekisema. Mwanzo alitaka niseme ili ajue cha kufanya. Sasa roho yake na nafsi yake natambua mambo nataka kuyazungumza ni mazito, na ndio maana ikaja kufanya nini? Kuomba nisizungumze. Yaani wewe unaweza kuwa unafanya vitu katika roho lakini hujui unachokifanya, lakini mwenye uwezo anajua. Yaani kama vile watu wanavyochukuliwa na wachawi kwenda kulimishwa, waenda kule kufanya nini, kufanyishwa uchawi, sura zao zinachukuliwa, lakini wanakuwa hawajui. Sio, lakini wengine wanajua. Kwa ndivyo hivyo kwenye ulimwengu wa roho, unaweza ukapelekwa mbinguni usijue au ukajua. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Sasa ni heri mambo haya mnayasikia sasa kabla ya mwisho wenu. Yaani unajua vitu kabla hujafa, ili ukifa useme ukifa unakuta kwamba kumbe ulipewa dhamana kubwa sana, ulipewa kitu kikubwa sana, lakini kwa sababu ya ujinga wa kibinadamu na maneno ya watu ukapuuzia. Umeona? Lakini leo uko hai kabla hujafa, unaambiwa. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mimi nilipolijulisha kanisa kwa mara ya kwanza kuhusu hizi habari za kumuita Gwajima akakataa. Na nilimuitia nini? Nilipozungumza kanisani nililia. Sawa. Yaani unamuita mtu alafu ajui unamuitia kitu gani. Anasema kataa maneno usikatae wito. Kutii ni bora kuliko dhabihu. Biblia imekwambia. Na ninajua mambo mengi sana, mambo mengi sana ninajua. Sawa, ninafahamu mambo mengi sana. Amen. Kuna jambo moja sijawahi kulizungumza kuhusu Mheshimiwa Gwajima. Unajua Sulemani alifanya kazi kubwa sana kumjengea Mungu hekalu. Sawa. Akaoa na wanawake wengi. Wale wanawake ndio kamsababishia shida ashindwe kuingia mbinguni. Baada ya kumjengea Mungu hekalu, akaanza kujengea mabibi zake miungu, akaanza kujenga miungu ya mabibi zake. Umeona? Sasa hilo likamletea shida, likamkwamisha. Amen. Na Mungu akamuonya na kumuonya, lakini hakusikia. Amen. Kwa hiyo watu ambao wanasikiliza hapa, si kwamba yani sisi tunapotoa habari ya mtu hapa, si kwamba yule mjumbe hasikii. Kuna watu wanamforwardia, kuna watu wanamtumia, hata wakati mwingine na wao wenyewe wanasikiliza, sawa, lakini wao ni vichwa ngumu. Sawa. Mimi nimeambiwa muite, sijaambiwa mfuate. Umeelewa sheria ya Mungu?
Umeambiwa muite, hujaambiwa umfuate. Kwa hiyo usimpangiage Mungu. Yaani mimi ninachokifanya hapa ndo Mungu anaongoza hapa. Kwa hiyo mawazo yako kukariri kwamba zamani ilikuwa hivi, walifuata manabii, manabii walimfuata mtu, aliambiwa mfuate. Amen. Bwana asifiwe. Naona wakati ule kulikuwa hakuna mambo ya teknolojia. Sasa hivi kuna teknolojia. Unaona wakati ule hekalu lilijengwa na watu karibu 10,000, 20,000, sio 30,000. Lakini leo unaona gorofa la jengo la gorofa 50 na jengo na watu wangapi? Hata 500 hawafiki. Kwa nini? Wanatumia vifaa vya umeme vya kisasa. Wanatumia lifti, tumia simenti, zege. Lakini wakati ule zege, tofali ya simenti ilikuwa inachongwa kwenye mawe, inachongwa kwa jiwe, linachongwa ndio inapatikana tofali. Amen. Shughuli. Amen. Kwa hiyo katika haya niliyoongea, je, wewe unaonaje, ni mazuri au ni mabaya? Kwangu mimi sio mazuri, kwa sababu itakiwa nimkueleze muhusika mwenyewe, nikwambie, lakini umefanya nini? Umekataa. Amen. Na nilivyoeleza umeona kitu ambacho yani si kizuri, yani hivyo, yani mwenyewe unaona kabisa kwamba ni kitu kikubwa sana ambacho hakikupaswa kuzungumzwa, maana ilikuwa ni private. Kwa hiyo msipende kila kitu mnapoitwa na mjumbe wa Mungu mkataka mwambiwe. Yani haya yote yanafanyika sawa. Mjue kwamba nabii yupo kwenu. Yani mimi ndio nabii wenu, mjue hilo. Na wewe ujue kwamba mimi ndio nabii wako, niliotumwa kukuweka mafuta, kushika nafasi ambayo Mungu amekuteua. Sasa kama Mungu amekuteua, ni nani alitakiwa kupake mafuta sasa? Unajua manabii wa zamani walikuwa wanawapaka mafuta wa nini? Mtu wanawapaka mafuta mfalme, anakuwa mfalme na anapata kibali kwa yale mafuta, na anaenda vitani na wala hafi, anarudi. Lakini sasa kuna anayeenda vitani saa hizi. Manake nabii ni zaidi ya hiyo nafasi. Yani nabii anakuwa ameshika nafasi kubwa sana kwenye ulimwengu wa roho. Ndio maana alikwambia utakufa, unakufa. Akisema mvua inyeshe, hainyeshi. Kama Elia alikuwa kwenye level ya kimungu, ndio maana alizuia mungu wa Baali, mungu wake aliyemweka hapo, akaruhusu moto ushuke. Mungu wa Baali aliwasimamisha Baali, akastopishwa. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Ole wao, ole wenu wenye hekima kwa fahamu zenu na kwa akili zenu. Ole wenu mlio na hekima kwa akili zenu na kwa fahamu zenu, msijue njia za Mungu. Ole wenu mlio na hekima na maarifa kwa akili zenu. Sikia, uliposikia Mungu atakufanya kuwa katika nafasi ya urais, si ndio? Hukuelewa mipango yote iliyopo. Sawa. Sasa basi, hukujua wewe ulichokuwa unajua kwa hekima yako ya kibinadamu kwamba anayekutengenezea njia kuingia kwenye hiyo nafasi atakuwa rafiki yako, atakuwa si ni polisi, sijui atakuwa ni manager, sijui atakuwa ni mbunge, sijui atakuwa ni nani, ndio atakutengenezea nafasi ya wewe kuingia hapo. Hizo ni hekima za kibinadamu. Lakini nafasi inatengenezwa na Mungu mwenyewe. Wewe ulijua mbunge fulani, mheshimiwa fulani, mwenye pesa sana, mwenye jina lake ndio atakutengenezea nafasi ya kukuweka hapo. Hukujua kwamba ni nabii aliyedharaulika ndio atakayetengeneza nafasi ya kukuweka hapo, na wewe ukamdharau huyo nabii. Hukujua kwamba ni nabii asiyejua kuvaa, asiyekuwa na nguo, asiyekuwa na gari, asiyekuwa na basikeli. Hukujua hilo. Wewe ukajua marafiki, ndugu, jamaa, wenye vyeo serikalini, wenye vyeo jeshini, wenye vyeo mahakamani, ndio watakao kutengenezea nafasi. Lakini kumbe ni Mungu amekutengenezea nafasi kupitia mtu wa chini kabisa. Nanyi mnadharau watu wa chini kabisa. Lakini wenye fedha, wenye mali ndio wanaowatengenezea nafasi. Mkitegemea walinzi ndio wanaowalinda. Ni Mungu ndio anayefanya hayo yote yatokee au yawepo. Nitakueleza kuhusu hayo maombi. Amen. Lakini wacha nikwambie kitu ambacho watu hawaelewi, sawa? Unajua watu wanao comment ujinga, yani mtu anaye comment ujinga maana yake ndivyo alivyo, akili zake ndivyo zinavyomtuma hivyo hivyo. Amen. Si tu hapa kuhabarisha watu juu ya nini kinakuwa nini na nini kinaendelea. Kwa hiyo wewe kama ni mpumbavu utabaki kuwa mpumbavu. Amen. Sasa kuna huyu mjinga, kuna huyu mlelwa. Unasema milioni 10 ya nini? Unauza milioni 10 ya nini? Kwani watu kanisani kwako wanatoa sadaka ya nini? Labda nikuulize hivyo. Au nikuulize sadaka unaopokea kutoka watu kanisani kwako mnaipeleka wapi? Na ndio maana mnakufa kiroho. Amen. Mtu akienda kwa mganga anatoa sadaka, na mganga mwenyewe bado anatoa sadaka kwa shetani. Amen. Sasa kwa nini sisi tusimtolee Mungu sadaka? Yaani kwa nini usitoe kwa Mungu wako sadaka? Yaani waumini wanaleta kwako, na wewe kwa nini usifikishe kwa Mungu? Unazifikishaje kwa Mungu? Ni level zingine, ndio maana hamuelewi vitu kama hivi. Ndio maana hamuelewi. Ndio mkipewa sadaka mnakulaga tu, mnakulaga tu. Umekuwa mchungaji, umekuwa askofu, umekuwa nabii, kwamba umeshamaliza. Sikia, Musa mwenyewe alikuwa anatoa sadaka. Unaelewa? Anapokea lakini anatoa sadaka. Yaani achana na zile ambazo watu wanaleta kumtolea Mungu. Musa yeye anatoa sadaka kumtolea Mungu. Usisoma kwenye Biblia yako. Daudi anatoa sadaka, Sulemani alikuwa anatoa sadaka kwa Mungu. Sasa wewe unatoa wapi? Mimi mwenyewe ninatoa mahali ambapo Bwana amenielekeza fanya hivi. Sadaka yangu utaitoa hapa. Ndio maana nimeuliza sadaka yako ya shukrani kwa Mungu katika hicho ambacho anakupatia, hiyo nafasi anakupa, unaipeleka wapi? Au ndo matokeo yake mwisho wa siku mnapeleka kwa manabii wa uongo. Kwa sababu mimi siku si mnaangalia vyeo, mnaangalia ukubwa, suti kubwa, magari. Si ndio mnavyoangalia? Na ndio maana niko hapa kuzungumza. Amen. Nipo hapa kuongea ili mjue Mungu yuko wapi. Msipotoshwe. Kuwaambia, niko hapa kuwaambia, kuwajulisha. Msidhani vitu vinaenda kwa nguvu zenu, yuko anayepambana kwa ajili yenu. Amen. Yuko mtu wa haki. Ndio maana nikasema msiongee la heri, hujaniona wala siwezi kuongea la heri wala shari kuhusu serikali na mambo mengine, kwa sababu mimi ninaona na ninajua. Amen. Bwana asifiwe. Ninajua sasa naongeaje? Nyie vipofu ndio msioelewa. Mmeambiwa muendee Musa, nyie mnakazana kwenda, mnaenda mnaifuata serikali kwenye mabambo ya bandari. Serikali ndio inatakiwa nyinyi ndio muibadilishe serikali, sio serikali. Yaani nyinyi ndio kanisa ndio libadilishe serikali, yani ifuate kanisa. Kanisa linafuata serikali. Kote ni kufa kiroho, yani mshakufa.
Ndio mmekaa mnahubiri mambo ya dunia, mambo ya serikali, mambo ya kufuata upepo, hamjui mambo yanaendaje, yani hamuoni. Oh, hiyo pesa milioni 10 inaenda wapi? Naambia naenda kumtoa Mbarikiwa. Sasa mjibu mpumbavu sasa nani na upumbavu wake. Sawa. Mchungaji mzima unauliza hiyo pesa inaenda wapi? Naenda kumtolea Mbarikiwa. Ndio jibu lako hilo. Bwana aliponijia kusema omba, tamka neno lote la heri. Kwani ningeweza kuomba hivyo vitu? Si ningeweza kuomba pesa, magari, lakini nimeomba watu wafike mbinguni. Na vyote Bwana atanizidishia. Kama nifanya kazi ya kugawa baraka, na hizo baraka bado nimezikalia, nimemiliki. Si nilikwambia hukusikia hizo habari kwamba nilikuwa nafanya hiyo kazi? Sasa ndo nimemiliki, nimekalia. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo sasa nimalizie kwamba jinsi ambavyo nilifanya maombi, nikamwambia Bwana, huyu mtu wako uliyemnipa nimemuita amekataa, nitafutie mtu mwingine, au ikiwezekana niruhusu mimi nitafute. Bwana akanijibu akasema ulivyoongea ndivyo itakavyokuwa. Nimeongea nini? Kusema Bwana, mtu wako amekataa, nipe mtu mwingine, au mimi nitafute mtu mwingine, Au kukwambia kwamba ukiingia kwenye nafasi kama utasikia maonyo haya ukaingia kwenye nafasi umalizi miaka 5. Je, ni kipi? Sikia nikueleweshe basi. Sikia nikueleweshe wewe ambao huwezi kuelewa. Nimesema hivi, isikize vizuri. Nimesema hivi, niliomba Bwana, mtu uliyenipa ni mkabidhi, amekataa. Nitafutie mtu mwingine au mimi nipe ruhusa nitafute mtu. Nimeomba. Sawa. Lakini kabla sijaomba niliweka video nikisema usiposikia na kutii, ukaona umepita hapo, kwanza usinilaumu lolote litakalotokea, na ukiona umepita hapo miaka 5 haitafika. Amen. Ninapozungumza ndio nimemaliza, ndio Mungu amesema. Unadhani hapa sisi tunatengeneza kipindi cha nani, cha kuigiza hapa? Tunakufikishia ujumbe hapa, hapa hatuigizi, tunakufikishia ujumbe. Sasa itakavyokuwa nilivyotamka hapa maneno hayo au nilivyotamka maneno niliyomuomba Mungu, utajua huko mbele baadaye. Amen. Tuishie hapo. Mungu akubariki sana.